Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Haroub Suleiman, mbunge wa Baraza la Wawakilishi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imetunga sheria maalum namba 18 ya mwaka 2004 mahususi kwa ajili ya waasisi hao wa muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na sheria hiyo, imetungwa kanuni ya mwaka 2005 inayoweka utaratibu wa namna ya kuwezesha waasisi wetu wakiwemo kuhifadhi kumbukumbu zao, kazi zao na kueneza falsafa zao. Mheshimiwa Spika, idara maalum ya kuwaenzi waasisi imeundwa ikiwa chini ya idara ya kumbukumbu na nyaraka ya taifa, ikishughulikia na kusimamia ukusanyaji na uhifadhi wa kumbukumbu na vitu vya waasisi wa taifa kwenye umuhimu wa kihistoria. Aidha, serikali inaendelea kuhakikisha kuwa kila mwaka kumbukumbu za kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar zinafanyika. Asante.
Mheshimiwa Suleiman Haroub.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majawabu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na maswali mawili yanaongeza kama ifuatavyo. Moja, kuna baadhi ya viongozi ambao walitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Dr. Salmin Amour bin Jumaa, anaishi kwenye hali ngumu sasa hivi kwa maana kwamba nyumba yake inaendelea sasa hivi erosion, ipo karibu na bahari. Sasa je, serikali ama wizara yako ipo tayari kushirikiana na kamati ya viongozi wakuu wa baraza la Kilishi Zanzibar ili kutatua changamoto hiyo? Lakini na swali la pili, kuna baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji kutunzwa, lakini mpaka hivi sasa maeneo hayo yako kwenye hali hatarishi, ikiwemo skuli aliyosoma Mzee Karume. Je, serikali ina mpango gani kutunza maeneo kama hayo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ni kwanza naomba nishukuru Mheshimiwa Haroub. Na Spika, naomba niseme Haroub ni mtu mfuatiliaji sana, na watu kule Baraza la Wawakilishi lazima wajue recognition yake ya kazi kubwa anayofanya. Mheshimiwa Spika, niseme ni kama kwamba kwanza tulikuwa na sheria yetu ambayo nimezungumza hapa, lakini hii ilikuwa inagusa maeneo mahususi. Lakini kwa sababu mimi ni waziri wa muungano, haya mambo ambayo nimezungumza mengi tutayachukua kwa ajili ya kuwafanyia kazi kupitia taalamu zetu. Lakini sehemu ya kuhusu mambo ya kumbukumbu maeneo hayo niseme kwa sababu ofisi yangu inahusu na mambo mbalimbali, na kwa sababu ofisi yangu inashirikiana vizuri na ofisi ya makamu wa pili wa rais kule Zanzibar, niseme tunachukua jambo hili tutalidiscuss, afu tuone way forward tunafanyaje kuboresha maeneo hayo.